Tuko na kikosi kizuri, kila mtu anawezi kucheza, lakini ula akisikia mabao 7 nafikiri ilikuwa ya rahisi. Uliona dakika za mwanzo kama dakika 25, hata wale walikuwa wanafuatilia wanatafuta goli, wangepata goli mambo ingebadilisha, lakini kwa hivyo kila siku naambia hii ligi ya mwaka hii ni ngumu, lazima paka last match kupata ubingwa. Ukipoteza pointi 3 umekosa ubingwa, lakini nina imani na kikosi changu, kila mchezaji anawezi kukuja na adi kwa timu.
Kocha, mchezo unaofuata ni dabi ya Kariakoo. Mchezo wa kwanza mlitoa sare. Una nini la kuambia wana Simba kuelekea katika dabi?
Hii si ndio dabi ya kwanza, lakini kitu kizuri leo tumepata matokeo. Hii ni morale boost kwa hiyo dabi. Washabiki wetu waje watusapoti, tutawapatia mabao, labda tunafunga kila mechi. Simba Queen ni timu moja imefunga mabao kwa kila mechi. Hata ile mechi tulipoteza kwa JKT tulifunga moja. So kwa hivyo mimi na imani tutafunga mabao, naenda kutengeneza defense, ndio tunapatanga shida peke yake, lakini huko mbele mimi niko na imani tutafunga.
Kumpumzisha Vai pamoja na Daniela Ngoya katika eneo la defense ni kwa ajili ya huo mchezo wa dabi.
Si ndio kikosi chote kila mtu anawezi kucheza hapa. Mewapumzishia, lakini kwa hizo mechi mbili zinafata. Hizo mechi mbili zinafata ni cup final. Kwa hivyo kasema wacha nipumzishe wachezaji wangu wale walikuwa wanacheza mipira mingi sana. Vai hajapumzika hata mpira moja. Daniela, Aisha Mnunka na Pambani. Hiyo ilikuwa plani yangu, lakini sio kusema ile mechi itakuwa ya rahisi.
Unaamini ukishashinda hizo mechi mbili tayari ushakuwa ushakata tiketi ya kwenda kuwa bingwa?
Hata kama ukishinda hizo mechi mbili utakuwa umebaki na mipira kama mitano. Huwezi kuchukua ubingwa kama umebaki na mipira mitano. Ubingwa itaenda kwa second last game. Lakini niko na imani, niko na kikosi kizuri, tunajiandaa vizuri, tutachukua ubingwa.
Shikangwa leo amefunga na amekuwa top scorer wa kikosi cha Simba na ligi kuu kwa ujumla. Una nini la kuzungumza?
Kabla tulianza ligi tulikuwa na mapungufu kwa striking, lakini hata uliona hata Opa kabla hajaondoka alikuwa top scorer, alikuwa leading scorer. Kwa hivyo niko na imani hata na Jentrix na wengine watafunga.
Asante.
Kocha, uliwahi kusema kwamba Opa ni complete striker na kuondoka kwake bado kunaleta pengo. Sasa nani unamtengeneza ili kuziba pengo la Opa?
Si ndio Jentrix na Dudu na Mwalala watafunga. Nimepatia chance wacheze hizi mpira tulianza nazo. Mimi najua tukifika mpira kama mitano watakuwa wamefika ile nani level ya kufunga mabao kila mechi.
Asante kocha.
Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi 3. Ligi iko poa na ina changamoto. Sasa hivi kila timu iliyoingia kwenye ligi imejipanga, yani inataka kupokea ubingwa kwa ajili ya baada ya kuiona Simba imeenda klabu bingwa, na kila timu inajitahidi kufanya hivyo ili iweze kupata ubingwa kuelekea huko.
Mchezo unaofuata ni dabi ya Kariakoo. Ni kama mmechimba mikwara kwa goli 7 kwa leo.
Ya, ni salamu tunazituma. Sisi ni Simba na itabaki kuwa Simba, na tumejiandaa kwa ajili ya kutafuta pointi 3. Tumejipanga na hiyo kwa ajili ya hiyo game kupata ubingwa.
Mara mwisho unacheza ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara, ulikuwa mfungaji bora namba 2. Umerejea leo kwa mara ya kwanza unakanyaga kabisa katika nyasi za mchezo wa mpira wa miguu. What are you saying baada ya miaka miwili kutoonekana katika soka?
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa afya njema na kuweza kurudi kwenye soka. Salamu yangu ni kwamba Asha karudi. Ni kwamba karudi dirisha dogo, lakini hata hilo dirisha dogo na waahidi wa Tanzania, mashabiki wa Simba kwamba nimekuja kivingine. Nahitaji niweze kuwa mfungaji bora, lakini kiukweli nimechelewa. Sijachelewa sana, lakini nitaweza kuisaidia timu yangu kuweza kuifungia magoli.
Vita ushindani wa kufunga magoli kwa Simba Queen imekuwa ni kubwa sana. Kila mchezaji anafunga. Kwako mmejiandaaje? Lakini pia mna mipango gani? Yupi mnaamini anaweza kuwa top scorer wa kikosi chenu na ligi kwa ujumla?
Simba kila mtu striker anafunga. Anapopata nafasi anafunga.
Na mtu anapokuwa kwenye nafasi tunatengeneza, kila mmoja anatengenezeana. Yeyote atakayefunga, sisi kwetu Simba tunaona ni sahihi, lakini yupo anayeongoza na tunajitahidi aweze kufikia yale malengo na aweze kuwa mfungaji bora.
Asha Mwalala ana faida moja kubwa ambayo wengi tunaifahamu ni kwamba hata mara mwisho anacheza ligi kuu, mzunguko wa pili ndio mzunguko ambao wanafanyaga makubwa. Kwa hiyo hii ni mechi ya kwanza tumeona, tutegemee kwamba katika mzunguko wa pili utafanya makubwa kama tulivyokuzoea.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafanya makubwa.
Una nini la kuambia kuelekea katika dabi ya Kariakoo?
Nawaambia Watanzania kwa kweli kwenye mpira wa kike waje uangalia kivile. Ninaomba Watanzania waweze kwanza kusapoti timu za wanawake. Cha pili, kwenye mechi inayofuata Simba na Yanga, tunaomba Tanzania waje kwa wingi. Sisi kama Simba tumejiandaa na tunahitaji hiyo pointi 3. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba waje kwa wingi kwa ajili ya kupokea pointi 3.
Mchezo wa mwisho katika ligi kuu ukiacha sare, mlipoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa goli 1-0. Imekuja sare, sasa mnaenda kukutana nao tena. Mmejipangaje nyinyi kama wachezaji? Mnazungumza nini camp kuelekea katika huu mchezo?
Sisi wachezaji tumejipanga na natumaini nikitoka kwenye swala kama wachezaji, kocha pia kaona mapungufu ya kwetu na ameweza kuyafanyia kazi, na sisi kama wachezaji tumeshakaa, tumeona wapi tumekosea na tumeweza kufanya mazuri mazoezini na tumeweza kujituma. Kwa hiyo mtarajie kwamba tumekuja na mazuri.
Ongea na wana Simba.
Asante.